Na Dodoma makao makuu ya nchi na makao makuu ya Kanisa la Baptisti Tanzania. Karibu mchungaji. Haleluya. Ni kijana wetu ambaye kanisa lake kwa Tanzania nzima tunapokwenda Dodoma tunafikia pale. Na kwa sababu hatujajenga makao makuu, baada ya kutengeneza chakula tukila, saa 1 wanatupeleka kwenye hoteli walizotuandalia. Ni kijana mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa hapa mbele kuna Mnyakyusa na Mwaha. Wanyakyusa wanasema kyala tufigwegwe, kyala tufigwegwe. Waha wanasema imani ishimwe, mulavyuseneza shubao. Basi na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa pamoja nanyi hapa Tunduma. Ni shukuru watoto wetu ambao wamekuwa waaminifu pia katika maisha yao ya kumcha Mungu, na ndio maana wameamua sasa ili kuonyesha dunia kwamba Mungu ni yote katika yote. Kwa hiyo nilete salamu kutoka katika kanisa la Baptisti Makole Dodoma. Basi nitumie nafasi hii pia kwa ajili ya kukubali kuweza kusimamia na kuandaa shughuli hii muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu. Tunawashukuruni sana, hatuna cha kuwalipa, acha Mungu tu mwenyewe akawalipe kwa baraka zake ambazo anazo. Tuseme tu neno moja, tunawapenda. Karibuni sana Dodoma.
Haleluya. Wachungaji msimame muwasalimie. Tuanzie na kule ambako Enausi Mama Asheri anaabudu. Ukuku, hebu salimia watu hao.
Asifiwe. Amina. Nami nipende kumshukuru Mungu sana. Sikutarajia kwamba hii siku itakuwa wazi namna hii. Basi shetani aliinua vita sana kwamba harusi, lakini kuwepo ingefanyika kwa sababu mama mke wangu alipata matatizo kufiwa na mama bado hayupo. Hapo nipende kujitambulisha kwamba kwa jina naitwa Milton Wilson Bukuku, ndio mlezi wa baba mlezi wa maisha ya kiroho ya mama Asheri au Enaus Masayo. Namshukuru Mungu sana kutuzalia mtoto ambaye amekuwa mwaminifu. Asheri nimeanza kumuona hapa tangu akiwa Sunday. Kwa hiyo nilivyokuwa karibu na mchungaji kama Timotheo, Asheri pia nimeshiriki kumlea mbele za watu hawa. Amina. Bwana akubariki sana kwa nafasi hii.
Nimkaribishe mchungaji Green Mbagwa asalimie.
Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu awabariki wageni wote mliotoka Dodoma na wote mliotoka sehemu mbalimbali. Kwa jina mimi naitwa Mchungaji Greenwell Moses Mbagwa, ninachunga kanisa la Baptisti Getsemani, liko ndani ya Tunduma hii hii mwaka, na nimetoka hapa, ni mtoto wa hapa, baba yangu huyo hapa, na Mungu awabariki sana. Ninashukuru kwa mwaliko wako mchungaji wangu Mwakaleja.
Wachache hapa tukiwa hali ya kusimama. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaunganishe Asheri na aha, jina limepotea, na Yanga, niseme ya ukoo na Yanga katika ndoa takatifu. Kwa hiyo yatupasa tukumbuke ya kwamba hali hii ina heshima iliyoamuliwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia.
Ikutupasa mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake, hali hiyo takatifu Kristo aliyeheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe katika Kana ya Galilaya, ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo kuwa ni heshima kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi watu wasiangalie bila kufikiri wala haraka kwa kusudi la kutimiza tamaa za mwili tu, ila waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shariti na kwa kuamini kwamba kichwa Mungu ni kichwa, kuwakumbusha vema sababu ya awali kwa ndoa yao. Kwanza, imeamuliwa ili watoto wazaliwe katika maisha mema, mafundisho ya Mungu ya kuwa sifa ya jina lake. Pili, imeamuliwa ili washerati wepukwe, ili wote walioitwa na Mungu katika hali hiyo waoane na kudumu kwa viungo vya mwili wa Kristo katika usafi wa maisha. Tatu, imeamuliwa kwa ajili ya kushirikiana, kusaidiana, kufarijiana kama iwapasavyo watu na mkwewe katika kufanikiwa na katika shida. Katika siku hii hiyo takatifu kwa watu hawa Asheri na Yanga wamekuja waunganishwe na waonyeni na kuwatakeni ninyi wawili kama mtakavyo jibu siku ya kutisha ya hukumu, siri ya mioyo yote zitakapokuwa